Naam, karibu tena wapenzi watazamaji, hii ni Daily News na mimi ni Mas, na leo hii tupo hapa na Kiberenge atuelezee serikali ama William Samoei Ruto ambaye ni rais wa hapa nchini Kenya anasema kwamba Oneterm ama wale ambao ni opposition hawana plan. Hebu watuelezee plan yao ni gani, na labda hii Oneterm labda imepiga ama imetoa vitisho kwa wale ambao wako katika serikali na pia rais wetu ambaye ni Rais William Samoei Ruto. Karibu sana Kiberenge.
Naam, shukrani.
Vipi nyinyi hamna plan?
Mimi nafikiri kwamba Rais William Samoei Ruto hafai kulecture mtu yeyote kuhusu plan kwa sababu yeye mwenyewe aliingia bila plan.
Naam. Naam.
Plan yake ilikuwa moja tu, dynasties must go. Alitumia ile narrative ya hustler versus dynasty. Hiyo ndio ilikuwa plan yake. Dynasty versus hustler.
Bottoms up.
Bottoms up. Hiyo tu. Mnataka mtutoke hapa chini tufike hapa juu, tutoke hapa chini tufike hapa juu. Hiyo ndio ilikuwa plan yake. So yeye hafai kuongelesha watu mambo ya plan. Na wale ambao wanasema Oneterm, plan yao ya kwanza ni Oneterm.
Naam.
Yes, because bila Ruto kuenda hakuna kitu yote utafanya.
Naam.
Hata ukuwe na plan gani, kama Ruto bado yuko, hiyo plan hakuna vile utaimplement.
Kwa hiyo unasema kwamba mpaka mtoe Rais Ruto kupitia njia ya kupiga kura kule debeni, ndipo sasa mtupee plan ambao mko nao kama watu wa opposition.
Plan tuko nayo, plan tuko nayo katika mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo, lakini plan ya kwanza ya muhimu ile tumesema ni kutoa Ruto aende.
Naam.
Hiyo ndio plan ya kwanza. Na wewe ukiangalia hii Oneterm is an international movement.
Naam.
Sio tu hapa Kenya, Oneterm hata Afrika mzima watu wameamuka, wamejua kumbe president sio lazima aende two term.
Imeanza kubisha hodi.
Waafrika wamefunguka macho, wamejua kwamba president akikosa kuperform kipindi ya kwanza, kumbe inafaa mtume nyumbani, mchague mwingine.
Naam. Naam.
Hata Wakenya wamefunguka macho, wamejua. Unajua tumekuanga wajinga hapo nyuma ati president lazima amalize miaka 10.
Naam. Lazima amalize hatamu zake mbili.
Yes, lakini saa hizi tumejua president akikosa kuperform kipindi ya kwanza aende nyumbani. Unajua huko nyuma nyuma tulikuwa tunafanya makosa, tunapatia president honeymoon ya 5 years. Ata perform ile next term. Kibaki alikuwa na honeymoon ya 5 years, hakufanya kitu. Uhuru alikuwa na honeymoon ya 5 years, hakufanya kitu.
Naam.
Saa hizi hatutaki hiyo. Hatuwezi patia Ruto honeymoon ya 5 years. We cannot waste 5 years. Yeye Ruto, Wakenya wamesema 2027 yeye aende kwa sababu alipeana ahadi 207 promises, hajatimiza hata quarter ya hizo.
Naam. Naam.
Na unaona hii Oneterm kule Botswana imefanyika, wametuma Kasongo wao nyumbani.
Naam.
Kule Malawi wametuma Kasongo wao nyumbani.
Naam.
Kule Liberia walituma Kasongo wao nyumbani.
Hivi juzi tu.
Kule Ghana walituma Kasongo wao nyumbani.
Naam.
So it is an international wave.
Chakwera ameshaenda nyumbani pale na
Chakwera ameenda. Huyo ndio alikuwa Kasongo wa Malawi. Ameenda.
Lakini wamesema kwamba watarudia, kuna mahali kura hazikuenda vizuri, lakini ni kusema kwamba yule pia alikuwa anaongoza, ni kwamba bado ataongoza pale. Na tukitoka pale Kiberenge, nyinyi mko na nini ambao wa kusema kwamba sisi tuko tayari kupiga kura na sisi tuko tayari kulinda kura? Manake pia wakati upande mwingine wanasema wako na deep state, tulisikia pia wakisema hadharani kwamba tutaiba, lazima tujaze kura pale, Rais Ruto lazima aende tuta. Nyinyi mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga. Ile kitu ambayo tumekuja kujifunza ni kwamba deep state na system haiwezi kusaidia.
Naam.
Kwa sababu 2022 Uhuru na Raila walikuwa na deep state, walikuwa na system, walikuwa na polisi, walikuwa na kila kitu, but Ruto akachukua.
Naam.
So tumekuja kujifunza kwamba deep state na system haiwezi kusaidia wakati watu wamekukataa.
Naam.
Na ile matumaini ambayo tuko nayo, nguvu ambayo tuko nayo ni kwamba Ruto atapigwa na range kubwa. Ile range ambayo hata wakijaribu waibe hawawezi. Unajua huwezi iba kura milioni 1. Huwezi iba. Ile wanaibanga ni 100,000, 200,000.
200.
Kwa sababu hiyo ni rahisi kuiba. Lakini milioni 5 ambayo Ruto atapigwa nayo gap, milioni 5 hawezi iba tena.
Fikiri kwamba Wakenya watarudia makosa ambao walisema walipitia wakati mwingine wakafanya makosa wakati wa 2022. Haufikiri kwamba maana yake wanasema kwamba Wakenya ni watu ambao wanasahau haraka? Hamtasahau kwamba mrudie kosa lile ambalo mlifanya.
Mimi naona kwamba Wakenya wamejifunza lessons. Wakenya hawezi rudia ile makosa ambayo walifanya. Wamejifunza. Na Wakenya ile adabu ambayo wamepitia, ile adabu ambayo wamepata kwa hizi miaka Ruto amekuwa rais na Wakenya wamejifunza kweli kweli, wamejifunza ya kutosha. Kwa sababu saa hizi ukiangalia hali ya maisha ni ngumu. Ndio mtu anaweza kuambia ati amerudisha bei ya unga chini, sijui amefanya nini, amerudisha nini chini, lakini pesa iko wapi kwa mfuko? Ile kitu ambayo tunaita purchasing power. Hata urudishe unga chini, urudishe na unarudisha unga chini na umenyang'anya watu pesa kwa mifuko. Yes, kupitia kwa payslip umemnyang'anya pesa na unamwambia nimerudisha unga chini. So hii yenye umerudisha chini unataka anunue na nini? Angalia vile watu wameshindwa kulipa loans. Auctioneers wanafanya booming business saa hii. Mtu ananyang'anywa vitu zake na auctioneers kwa sababu ameshindwa kulipa loan. Mtu alianzia kwa biashara na loan, auctioneers wanakuja wanachukua kila kitu. Gharama ya maisha bado iko juu. As long as hata urudishe hiyo unga chini. By the way, walituambia wamerudisha unga kwa sababu Ruto economy yake anapima na bei ya unga. Unaona mahali bado tuko. Yaani ni ujinga. Economy yetu tunapima na bei ya unga. Wakati countries zingine zinapima economy yao na how many industries they have, how many factories they have, sisi bado tunapima na bei ya u.
Job opportunities.
Okay, wacha sasa tukue kwa hiyo kiwango ambayo Ruto ametuweka ya kupima uchumi na bei ya unga. Hiyo unga bado iko chini.
Naam.
Unga ya chini saa hii iko 160. Kuna zingine ziko 210, 200 whatever, na bado zinarudi juu. Hii unga ambayo wali hype wakapiga kelele unga unga unga. So mimi naona Ruto ni kelele na Ruto hana idea na Ruto hana plan, na wache kutuuliza sisi mambo ya plan.
Naam.
Plan ile ya muhimu ya kwanza, na nataka kusisitiza, ni kutuma Ruto nyumbani.
Naam.
Hakuna plan ya muhimu kama hiyo. It is a very important plan, kwa sababu kama anasema, nilisikia juzi akisema ati wale ambao wananipinga wakuja na counter plan ya ile yangu.
Naam. Naam.
Sasa honestly, tuko na counter plan. Plan yake ya abduction, counter plan ni kustop abduction. Hiyo ndio plan yetu.
Naam.
Plan yake ya extrajudicial killing, counter plan yetu ni kustop extrajudicial killing. Plan yake ya corruption, counter plan yetu ni kustop corruption. Tuko na counter plan. Asifikiria hatuna. Yes.
Naam, ni maoni yake Kiberenge,
CPA.
CPA Kiberenge ambaye anaongoza huu ama masuala ya Oneterm, akisema kwamba wao wako na plan, lakini plan kubwa ni kumuondoa Ruto katika mamlaka.
Yes.
Naam, mpenzi mtazamaji, nitafikia hapo kwa sasa, nitazidi kukuletea siasa nyingi zaidi ya upande wa two term na wa Oneterm. Mimi ni Masi na hii ni Daily News. Tuonane wakati mwingine.